Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, mama yangu Balozi Daktari Pindi Hazara Chana, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Baraza la Michezo la Taifa, waheshimiwa wabunge wote mliohudhuria humu, Mheshimiwa kaka yangu Saidi Yakubu, Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, viongozi, wageni waalikwa, ndugu zangu sana waandishi wa habari, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mbona muitikiki wana michezo? Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri, mimi kazi niliyopewa ni kutangulia na kufagia barabara ili wewe uje kuongea hapa. Lakini mimi ni mwanasiasa na wanasiasa asipoongea naweza nikaondoka hapa na umwa. Kwa hivyo lazima niseme mambo mawili matatu. Kwa hiyo kwanza nichukue fursa hii kukushukuru kwa utayari wako wa kuja kujumuika na wanamichezo wa nchi hii usiku huu. Najua umetoka safari ndefu na safari yako ilikuwa na complications nyingi jana, lakini umeona huwezi kulala mpaka uje ujumuike na wanamichezo katika wizara hii unayoiongoza. Mheshimiwa Waziri, kama ambavyo mtendaji mkuu wa baraza alitangulia kusema, tuzo hizi mara ya mwisho zimefanyika mwaka 1980 na mzee wangu Mzee Tenga amelithibitisha hilo. Sasa mimi na wewe tulishakubaliana kwamba vitu tunavyokuja kufanya kwenye wizara hii ni kuhakikisha tunagonga milango ambayo ilikuwa imefungwa kwa miaka yote, kuvuka madaraja ambayo yalikuwa yanaonekana hayawezi kuvukika, ikiwamo ya kuamsha vile vilivyolala kama tuzo hii. Kwa maelekezo yako jana wakati nimetembelea Baraza la Michezo la Taifa, pamoja na mambo mengi ambayo tulizungumzia, ilikuwa ni kulinganisha viwango vya timu zetu za taifa za michezo mbalimbali huko nyuma na jinsi tunavyotaka iendelee mbele. Kwa mfano, Mheshimiwa Waziri, tuna ligi nzuri sana nchini, lakini ubora wa ligi yetu ambayo inatajwa kuwa miongoni mwa ligi bora kabisa Afrika hauakisiwi moja kwa moja kwenye timu yetu ya taifa. Hili ni kwenye mpira wa miguu. Kwa hivyo miongoni mwa mambo ambayo niliwaagiza jana, dadangu Neema atakuwa shahidi baraza, ni kwamba watuandikie mpango wao wa kuhakikisha ubora wa ligi yetu unaakisiwa kwenye timu yetu ya taifa ya mpira wa miguu. Na hili nimepanga kukusaidia Mheshimiwa Waziri kuhakikisha nitalitolea macho na litafanikiwa kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Waziri, kazi tunayoifanya ni ya kuhakikisha tunaakisi maono ya Mheshimiwa Rais mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye namna anavyoona utamaduni, sanaa na michezo ya nchi hii. Kwa hivyo hakuna kifuu ambacho kimejifunika ambacho tutaacha kukifungua, yakiwemo haya ya timu zetu kutofanya vizuri kwenye michezo ya kimataifa. Kwa hivyo mimi nikuhakikishie kama ambavyo nataka kuwahakikishia wanamichezo wote wa nchi hii kwamba sasa wizara ni kipele kimepata mkunaji, na sisi kwa kushirikiana na nyinyi tutahakikisha kwamba michezo ya nchi hii inafika kiwango ambacho hakijawahi kufika kwa wakati wowote ule kabla ya hapa. Mheshimiwa Waziri, nashukuru sana ndugu zangu wana michezo, huu ni usiku wenu na nawatakia wote waliotajwa kushiriki kwenye tuzo hizi kila laheri. Niwaahidi kwamba atakayepata hongera sana, na atakayekosa niwaahidi kwamba tuzo hizi hazitakuwa za mwisho. Hizi zitakuwa za kwanza, japokuwa zilikuwa na kabreki kakubwa kidogo toka mwaka 80, na hakika hata ndugu yangu Daktari Taletale alikuwa hajazaliwa, lakini hazitakuwa za mwisho hizi, na kama utakosa mwaka huu basi ufanye vizuri zaidi, kwa sababu tutaangalia namna ya kukutuza mwakani, Mungu akitujalia uhai, Mungu akitupa uwezo, na kama tutakuwa Endelea kufanya michezo kwa kiwango cha juu kama ambavyo tunatarajia. Asanteni sana, muwe na bahati njema kwenye usiku huu.